Wake. Rais aliongea haya alipozindua hospitali ya watoto ya Mama Margaret Kenyatta katika mtaa wa Kariobangi, eneo bunge la Mathare North hapa jijini Nairobi. Hospitali hiyo Level 6 ina vitanda 350 na pia hospitali ni hospitali ya kwanza ya umma itakayotoa huduma za matibabu kwa watoto katika kaunti ya Nairobi. Viongozi mbalimbali waliandamana na Rais Uhuru Kenyatta katika hafla hiyo, akiwemo Waziri wa Afya Mutahi Kagwe.
Akizungumza na Wakenya katika hafla ya kuzindua hospitali ya watoto ya Mama Margaret Kenyatta eneo la Kariobangi hapa jijini Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kwamba hakuna matamshi na tishio zitakazomsitisha kutekeleza miradi mbalimbali hapa nchini.
Wale ambao wanataka kutumia mambo haya for cheap politics, tafadhali njooni tufanye kazi ambayo itasaidia hawa vijana wawe na biashara ya kudumu.
Aidha, rais amesema mradi huo ni njia mojawapo ya kuunganisha wananchi na kuleta maendeleo humu nchini, akiwataka viongozi kuungana pamoja ili kuleta maendeleo zaidi.
Tukijikakamua kama viongozi, tufanye kazi pamoja, twaweza kubadilisha maisha ya wananchi. Hii ni hospitali ambaye kwa eneo hii ndio itakuwa referral hospital ya zile hospitali ndogo ndogo ambazo tumekuwa tukijenga.
Ujenzi wa hospitali hiyo ambao lengo lake kuu ni kupunguza idadi ya wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta pamoja na hospitali zingine za level 4 hapa nchini. Hospitali ya Mama Margaret ina idadi ya vitanda 350. Hospitali hiyo itaendesha shughuli mbalimbali kama vile akina mama kujifungua, kutibu waathiriwa wa ajali, matibabu ya dharura miongoni mwa huduma zingine.
We have built now 19 and we are almost complete to building 24. Hospitals that have treated over hundreds of thousands of Kenyans in the last 2 to 3 years. Hundreds of thousands of Kenyans who ordinarily